Tumekutana tena siku nyingine, Chimbo School of Thought. Tunaendelea kupiga story hapa na kila kitu vizuri. Bwana, si nikapita mahali, unajua pameandikwaje? Kwenye vikao vyenu chawa wangu yupo.
Kwenye vikao vyenu chawa wangu yupo.
Chawa wangu yupo.
Mama anakusanya taarifa.
Hilo mbona kama onyo? Hawajaandika, unajua kuna ile inaandikwa onyo, lakini hapo onyo haijaandikwa.
Oh, hawajaandika onyo, hawajaandika onyo. Yaani tu nimepita, mimi napenda sana kusoma kwenye magari yaliyoandikwa kwamba kwenye gari la nyuma, kwenye vikao vyenu chawa wangu yupo.
Ah, imeandikwa kwenye gari. Ila Watanzania anatoa onyo kali sana huo mtu.
Nikasema hizi ni nukuu ambazo tutatengenezea segment kwenye Chimbo na itakuwa vizuri zaidi. Lakini nikapita baadaye akasema mwenye zamu ya kununua umeme leo kaja na mshumaa.
Nice.
Kwamba mjipange.
Sasa the question is, amekuja na mshumaa au mishumaa? Maana kama ni mmoja wengine mnalala gizani hapo.
Kaja na mshumaa. Kabisa, ina maana hana hela ya kununua umeme.
Ina maana kanunua mshumaa wa kwake tu.
Afu katembea nao.
Alafu mnaona mwamba anaingia na mshumaa kwake. Na nyinyi wengine hapo pia mkae mguu sawa.
Imekula kwenu. Nimegundua kwamba Watanzania tuna akili sana.
Umegundua lini, Harris?
Muda tu mrefu baada ya kuwa kila gari ikipita nasoma nyuma.
Ah, okay. Kwa hiyo
Yaani kama gari imetokea iko mbele afu nikasoma, au kwenye basi imeandikwa maandishi, unaona kwamba kuna watu wanafikiri sana.
umenikumbusha mimi nimeona kwenye gari pia, I think last 2 days niliona imeandikwa tupo kwa muda tu. Hivyo hivyo, tupo kwa muda tu.
Umeona? Umeona? Kwa muda tu. Kwa hiyo inakufanya ufikiri
Ni falsafa kubwa ipo ndani ya huo msemo, tupo kwa muda tu.
kabisa. Yes, kwa muda tu. Either kwenye maisha yetu
Na unajua Harris, maneno tulisema maneno yana nguvu.
kuliko maelezo.
Either yanaweza yani maneno yanaweza yakatengeneza distraction fulani, na yanaweza pia yakatengeneza kitu chanya. Kwa hiyo itategemea na wewe mwenyewe unayaamuaje au unayachukuliaje.
Unaamuaje? Usimtaka kaja.
Okay.
Chimbo School of Thought, leo ni siku nzuri. Mimi ni Diga One Harris Kapiga, niko pamoja na Henry. Useme jina lako nisikusemee bana.
Henry Mwinuka hapa nipo.
Malizia basi. Wakili msomi.
Henry Mwinuka.
Wakili msomi. Inabidi niseme mimi.
I don't know kwa nini sipendagi na wala sikogo comfortable kujitambulisha mimi mwenyewe kwamba mimi ni wakili msomi Henry Mwinuka.
Wago. Malezi hayo.
Yeah.
Makozi na malezi. Basi sawa, karibu sana. Tutakutana na Utaifa, tutakutana na Nywila, tutakutana na Mastermind na tunapiga story na watu wengi vizuri zaidi. Diga One Harris Kapiga na Henry, karibu sana. Hii ni Chimbo ambayo unaweza kuipata kwenye platform zote.
Yeah.
Karibu sana.
Manake unaweza ukatupata kwenye podcast mbalimbali, Deezer, kuna Spotify, na zile nyingine Harris unazijua, maana wewe ndio mtaalamu wa haya mambo.
Spotify. Wakati nyewe vijana ndio tutaambia na Chimbo wakati tunaendelea vizuri.
Tutawaambia wanachimbo. Lakini pia tunapatikana kupitia SNS YouTube pale, Simulizi na Sauti, lakini of course radio yako pendwa kabisa, your best radio in Tanzania, Clouds FM. Yes. The People Station.
Karibu sana The People Station.
Yes.
Karibu sana, tutachimbua madini kwa pamoja na tuko tayari, tumeshavaa kila kitu ili tuweze kuchimbua madini ya leo.
Tupo na vifaa vya kazi vya kuchimbua chimbua.
Kuliko maelezo. Kuliko maelezo.
Tuko tayari kuchimbua makinikia, lakini pia tunaenda deep zaidi, tunataka tutoke na yale madini yenyewe halisi. Sasa leo hadi sijui tutatoka na dhahabu au tutatoka na shaba, tanzanite, lakini kikubwa kuna dini litatoka chini.
Tanzanite lazima litoke chini.
Yes.
Sasa wewe tu na nguvu yako unatoka na lipi, itakuwa vizuri zaidi.
Yes.
Basi sawa, asante sana, kaa pamoja na sisi. Shukran. Chimbo School of Thought. Huu ni wakati tuko kwenye chumba fulani hivi, nasema chumba cha utaifa, ambapo pia nampa nafasi mwenyewe mwenye chumba chake afungue hapo, alafu atuambie kwenye utaifa leo kuna kitu gani. Karibu sana.
Bwana Harris, kwenye Utaifa leo, kwenye hii room special kabisa, kwenye hili jumba letu la Chimbo. Maana sio jumba hili, ni kasri. Unajua kuna tofauti wa jumba na kasri.
Kasri na kasri
Kwenye hili kasri Bwana Harris leo, kwenye ile chumba, kile chumba maalum cha Utaifa.
taifa,
Leo bwana nataka tuzungumzie kuhusu a boy child. A boy child. Mtoto wa kiume.
a boy child.
Kwa sababu gani nasema hivi Harris?
Yeah.
Unajua miaka ya 1950 mpaka miaka 1960 na kuendelea, mpaka miaka 1995 kumekuwa na movement kubwa sana ya kumuempower mtoto wa kike. Na kumuempower mtoto wa kike kumekuja kutokana na historia ya miaka hiyo nilokutajia, hasa miaka ya, yani tuseme Kabla ya uhuru mpaka tunapata uhuru, maisha hapo nyuma kwa mtoto wa kike na mwanamke yalikuwa ni ya kumbagua, kumtenga. Na mwanamke alikuwa anaonekana ni kama mtu yani anatumika zaidi kwenye kuzaa na pia kulea familia na pia kuhusika kwenye shughuli za nyumbani za kilimo hapa na pale.
Kulea. Sawa.
Lakini shughuli nyingine hata shule kipindi hicho priority kubwa ilikuwa inaenda kwa watoto wa kiume.
Wa kiume.
Kwa hiyo movement ikaanza ya kumtetea na kumsaidia, kumuempower, kumuinua mtoto wa kike kwa muda mrefu sana. Movement imekwenda, Harris, imekuwa kali sana.
Sio tangu ya kuanzia kwenye mkutano wa Beijing.
Sio kuanzia pale. Jiulize kabla ya ule mkutano wa Beijing wenyewe.
Mkutano wa Beijing.
Maana mkutano wa Beijing ulikuja kwa sababu kuna watu walikuwa wanapigana nyuma kuandaa.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo ulipokuja maana yake kuna before kulikuwa kuna harakati zipo.
Sawa.
Yes, so nachokisema ni kwamba, na ndio maana nimesema mpaka 1995 kwa maana ya mkutano wa Beijing na wenyewe ukasignify umuhimu mkubwa wa kupigania haki za mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla.
Sawa.
Sasa the thing is, wakati mashambulizi na nguvu kubwa zimeweka kukabiliana na mifumo kandamizi kwa mtoto wa kike na kwa mwanamke, mtoto wa kiume ambaye amezaliwa wakati wa harakati hizo zinaendelea akawa anaachwa taratibu taratibu. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ilikuwa inaamini, na wale watu ambao tumekuwa wakipigania hizo haki walikuwa wanaamini mtoto wa kiume tayari mazingira yanamfavor and so many things. Kwa hiyo tumekwenda kwa muda mrefu, movement imekuwa hivyo. Sasa mwanamke na mtoto wa kike amekuwa empowered. Sasa hivi tuna rais mwanamke, si ajabu.
Mwanamke.
Kuna spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke.
Mwanamke.
Afrika ina Ethiopia wana rais mwanamke. Liberia walipata rais mwanamke Ellen Johnson. Kwa hiyo you can see ni mwanamke sasa hivi ameshaanza kuwa anapewa nafasi. Uganda nafikiri pia wana spika wa bunge.
Yeah.
Kwa hiyo Kenya hapo mgombea urais mwenza kwenye chama cha upinzani alikuwa mwanamke.
South Africa
Kwa hiyo mwanamke sasa hivi it's not an issue. Yani kumuona mwanamke yuko kwenye siasa anagombania uongozi sio issue.
yuko front. Sawa.
It's not an issue tunasema.
Imekuwa kitu cha kawaida.
Lakini mtoto wa kiume, kwa sababu anakuwa kwenye mazingira ambayo mtoto wa kike anapigiwa chapuo, anasikia mtoto yeye yupo, hakuna mtu anayemwongelea.
Hakuna anayemwongelea.
Do you understand?
Kwa maana hiyo ndani psychological kuna vitu vinakufa.
Kuna vitu ambavyo, kwa sababu mwisho wa siku Harris, unapompuuza yule, si ndio, ukamshejehesha zaidi huyu wa kike, manake huyu atakuwa is like they are on their own, or a kid is on his own. Umenielewa? Yaani yuko mwenyewe, yuko kwenye dunia yake ambayo hana mtetezi, wala akifungulia TV au akiangalia vipindi haoni kipindi kinachomzungumzia. Akisikiza redio hakuna redio inayomzungumzia. Kila akifungua anasikia yani kwa mtoto wa kiume.
Hakuna tuzo, hakuna tuzo zinazotolewa.
So tunaona kuna hatari sisi wadau kumpuuza mtoto wa kiume, kwa sababu huyu mtoto wa kiume anayepuuzwa haandaliwi kuja kuwa labda a responsible father au mwanamme ambaye yuko responsible, ambaye amekuwa taken care of na jamii yake.
Kiume. Anawajibika
Maana yake atakuwa kwenye njia yake mwenyewe, na very dangerous.
mwenyewe, which is very dangerous.
Outcome au matokeo yake, pengine katika watoto 10 walioachwa hivyo, pengine anayeweza akanyooka au akajinyosha wakawa wawili mmoja.
Wawili watatu. Lakini no, kama tulivyosema wiki iliyopita, 100 years to come, 50 years to come.
Yes. Plan ni nini?
Plan ni na huyu mtoto mwenyewe wa kiume ameambukizwa, amelelewa, imekuwaje? Miaka 100 ijayo dunia na wanaume na watoto wa kiume itakuwaje?
Exactly. So Harris, tunazungumza vitu ambavyo na vinaweza kutuletea changamoto, na nilikuwa nafuatilia utafiti, nitakusomea hapa utafiti.
Yeah.
These are researches kabisa zimefanyika kitaalamu.
Karibu sana.
Nitakupa facts chache kwenye hizo research. Research ya kwanza inasema watoto wa kiume zaidi ya 50% wako kwenye hatari ya kupoteza au ya kupata changamoto kwenye kupata maarifa ya kujifunza zaidi kuliko wanaume. Yaani 50% ya watoto wa kiume
Kuliko wanawake.
kwenye kutafuta maarifa ya kujifunza, zile standard ambazo zimewekwa, mtoto wa kike anaonekana anakwenda vizuri zaidi kuliko mtoto.
Wa kiume.
Sasa Hizi tafiti, kama mtoto wa kiume haendi vizuri, mtoto wa kike amemzidi 50%, what are we doing ku bridge your gap? Kwa sababu sooner or later hizi takwimu zinaweza zikatuletea changamoto. Lakini kuna takwimu nyingine inasema kwamba watoto wa kiume wako katika hatari mara mbili zaidi kuwa diagnosed, yani kukutwa na changamoto au ugonjwa unaitwa attention deficit hyperactivity disorder compared to girls. Yani maana yake ni kwamba kwa sababu attention kubwa si anapewa mtoto wa kike, mtoto wa kiume hapewi.
Hapewi.
Kwa hiyo maana yake mtoto wa kiume ile inamwathiri, anaona mimi niko neglected, na ile feeling ya neglect ambayo anaifeel inamfanya anazidi kuwa weak ukimcompare na mtoto wa kiume, wa kike.
Sijaliwi. Wa kike.
Yes. Lakini pia suicide rate kwa mujibu wa utafiti wa College Stats unasema watoto wa kiume wana chance ya kufanya suicide, commit suicide mara 4 zaidi ya mtoto wa kike.
Kujinyonga au kujiua.
Yaani ukiwaweka mtoto wa kike na wa kiume, mtoto wa kiume ana hiyo hali ya au hatari ya kutaka kujiua mara 4 zaidi ya mtoto wa kike.
Okay.
So na haya yote yanatokana na nini? As we said kwamba mtoto wa kiume haangaliwi. The other thing inazungumzia kuhusu sasa, tunazungumzia sheria kwenye, kwa sababu nchi zinaongozwa na sheria, si ndio?
Sawa, sawa.
Sasa kati ya mtoto wa kike na wa kiume, yupi yuko likely zaidi kuishia jela? Yani kutokana na mfumo unavyokwenda. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha pia kutoka College Stats kwamba mtoto wa kiume yuko au watoto wa kiume wako kwenye hatari mara 5 zaidi kuingia au kuishia jela, na 85% ya hao watoto ambao wa kiume hao, ambao wako hatarini mara 5 zaidi kuliko wa kike kuingia jela, mara nyingi wanakuwa wame grew up without a father figure present in their life. Kwa wanakuwa wamekuwa bila kuwa baba kuwepo.
Okay.
Katika hao watano, amini hao watoto wa kiume ambao wako wana hatari ya mara 5 zaidi kufungwa jela, 85% yao ni watoto ambao wamekuwa kwa kulelewa tu na mama.
Kwa jela na mama
Kwa hiyo father figure, yule baba wa kuwepo kumguide mtoto kwa nafasi ya ubaba hayupo.
hayupo.
Kwa hiyo hao wanaform 85%. Lakini pia kama haitoshi, utafiti unaendelea kusema mara nyingi sehemu nyingi za dunia mtoto mmoja kati ya watano au sita wanakuwa sexually molested kabla hawajafikia miaka 18.
Wa kiume huyo.
Wa kiume hao wanakuwa sexually molested, na hii ni kutokana na utafiti uliofanywa na shirika la Lawrence Kids. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nchi nyingi, na hii inasababishwa na nini? Kosa la ubakaji kwa muda mrefu limekuwa likionekana, yani vitendo hivyo anafanyiwa mtoto wa kike. Kwa hiyo hata sheria tulivyozitengeneza, rape kwa mfano, rape ukitafsiri kosa la kubaka linamtafsiri mwanamme kumwingilia mtoto wa kike.
Tengeneza mwanamke.
Yani hata viungo vinavyotumika kinatajwa cha kiume kinaingia kwa cha kike. Lakini wapo watoto wa kiume ambao wanakuwa molested.
Kabisa.
Ehe, na wengine wanakuwa molested na wanawake.
Kabisa.
Sijui umenielewa?
Yes.
Yaani sio kwamba always mwanamme ndo anamolest mtoto wa kiume, I mean wa kiume na wa kike. Zipo situation ambazo mwanamke au mtu mwenye jinsia ya kike anamolest mtoto wa kiume. Wapo wadada wa kazi wanafanya hivyo vitu sana.
Wengi tu.
Ehe, ambao obviously wamewazidi wale watoto umri.
Watoto wa umri.
Lakini sasa kwa sababu victim amekuwa, yani tumechukulia victim ni mtoto wa kike tu. Kwa hiyo matokeo yake kati ya watoto mmoja kati ya 5 na 6 they end up being molested kwenye makaya yetu haya na sehemu mbalimbali. So tunapozungumzia issue ya utaifa Harris, sisi kama Chimbo, tuna School of Thought, tunapenda kuweka fikra zetu kwenye Tanzania tunayoitaka miaka 100 ijayo, miaka 50 ijayo.
School of Thought.
Ni Tanzania ambayo itakuwa na raia wa aina gani? Tunataka mtoto wa kike wa miaka 50 ijayo, 60 ijayo awe yani aweje huyu mtoto? Kwa sababu unajua mwisho wa siku wanasema, unamkumbuka rafiki yetu Dr. yule aliyoko South Korea, Dr.
Dr. Atamenta kumsahau.
nimekuambukiza, Dr.
Oh, G, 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 G.
Iseko.
Eseko.
Dr. Iseko anasema monkey see monkey do. Kwa hiyo mtoto, yani sasa hivi hamna mtu anajishughulisha sana na malezi.
Hata wazazi wenyewe, hata hao wawili pia, ukienda deep pia utagundua kuna changamoto za hapa na pale.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania ambayo tunaiangalia kwenye utaifa ni Tanzania ambayo inamwangalia mtoto wa kiume vizuri sana, kwa sababu atakuja kuwa baba, atakuja kuwa kiongozi wa familia.
Tunaitaka.
Sasa ni kiongozi gani wa familia ambaye mentally is already weak? Ndio maana baadaye unakuta wanasema sasa watoto wa kike watakuwa very empowered, watoto wa kiume watakuwa wako chini, halafu tutaanza kwenda against nature. Halafu kanisani tunawafundisha wewe mwanamume ndio baba wa kiongozi wa familia, kichwa cha familia.
Lazima uwajibike.
Kichwa gani kiko weak mentally? Kwa hiyo kutakuwa kuna vita huko ndani, lakini kumbe sisi wenyewe tumetengeneza mazingira ya hizo vita kuweza kuwepo. Kwa hiyo katika utaifa, hurumi ya utaifa, kama chimbo tunasisitiza sana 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 kwamba it is high time sasa Tanzania iwe nchi ya mfano.
Asante sana. Kwenye utaifa
Tuanze kutengeneza mazingira ambayo yanawaangalia hawa watoto wote kwa usawa.
na nimekukatiza kitu kimoja, na nakumbuka hivi karibuni mbunge wa Iringa alisema na akaonekana kwamba kama haeleweki kwamba basi Mheshimiwa Rais atusaidie kutengeneza wizara ya wanaume kabisa, kwa sababu kuna wizara ya wanawake imekuwepo,
Yeah. Yes, Jessica Msabatavangu. Bajeti imewekwa na wizara, imewekwa bajeti ya kumuempower mwanamke.
mwanamke.
Basi.
Alafu mimi ninachokifahamu kitu kimoja ambacho labda tunashindwa kujua, hakuna mwanamke bila mwanaume, hakuna mwanaume bila mwanamke.
Very true.
Sio kama unanielewa?
Yaani hiyo iko wazi, iko wazi.
Yaani vinategemeana kabisa. Ili mtoto aweze kuzaliwa anahitaji mwanaume au watu wawili.
Hao watu wawili.
Kwa hiyo nafikiria imefika wakati sasa wa sisi kama Tanzania tusimame, watu twende sawa.
Yes.
Mwanamke tumesha empower vya kutosha na watoto wa kike wameshaonekana hivyo, lakini sasa huyu mwanaume ambaye pia anasababisha familia iendelee, leo tunaweza tukamwona yuko shujaa leo kwa watu, kwa sababu sisi tulilelewa tuko mashujaa, lakini sisi tuta phase out, tutaondoka, lakini kizazi kinachokuja cha wanayekuja watoto wa kiume itakuwa total confusion, kwa sababu wamekuwa wanaonekana kwamba mwanamke ndio everything.
Tutaondoka. Yes. Itakuwa ni total confusion.
Unajua mwanamke ndio wa juu, mwanamke ndio wa kumsupport, lakini mwanaume yuko tu, yani yuko tu, yuko tu, sio sawa.
Unajua Harris, yes, nitakupa mfano. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha. Hii tunazungumzia generation sasa. Hawa watoto wanaitwa watoto wa miaka 2000. I don't know it is positive or negative, lakini watoto wa kuanzia mwaka 2000. Harris, niko darasani nafundisha, sitataja chuo gani, nikawauliza watoto wa kiume kwamba do you think wewe una responsibility ya kulea au kuprovide kwenye familia yako wewe mwenyewe? Yaani kama ukishakuwa sasa umefikia hatua labda umeoa ni baba au mama, kwa maana ya baba. Watoto wa kiume wakasema hapana, lazima mimi na mwenzangu tushirikiane. Yeye anaingiza na mimi naingiza, lazima tushirikiane.
Mtoto wa kiume,
Watoto wa kiume, na niliwauliza, sio mmoja, niliuliza, nilichukua sample kama vijana watano, hakuna hata mmoja aliyeniambia no, mimi kama baba wa familia I have a responsibility.
I'm very much responsibility.
Sasa sisi ndo tulivyolelewa, sisi tulilelewa hivyo kwamba wewe unatakiwa upambane, uprovide, usimtegemee mwanamke.
Mwanaume, mwanamke.
Mkeo atatake care, ila wewe nenda katafuta.
Sasa kwa kizazi yako kata phase out.
Mind you, hata maandiko yanasema hivyo hivyo, kila mtu alipewa responsibility yake. Ukiangalia responsibility nature ya mwanamke utazaa, maana including kulea na vitu kama hivyo.
Mwanaume kwa jasho, kwa uchumi. Yeah.
Lakini sisi utakula kwa jasho. Sasa ukiwa na familia huli peke yako, maanake jasho litakutoka pia na familia iweze kula. Sasa nikahamisha swali kwa watoto wa kike vile vile. Ehe, na nyinyi mnasemaje? Watoto wa kike wakasema no. Yani 90% walisema hapana, mwanamume ndo anatakiwa afanyeje?
Sasa nimekukatiza hapo. Mwanaume huyu anayetakiwa awe bread earner, ndio mwanaume huyo psychologically tumeshamfinyanga finyanga, tumemfinya finya, alafu leo amesimama kwenye familia, yuko baba, mwanamke anamwambia no, you are a man, you have to be very responsible, bring in the bread. Lakini kwenye ufahamu wake ameshaonekana kwamba no, mwanamke ndio yuko juu, mpambanaji, anatakiwa alete nini?
Yes.
Chakula mezani.
Na target ya yes, target ya swali langu ilikuwa nataka tu hivi tunafanya research hata za kuelewa perception za generation hizi.
Tumechanganya, tumevuruga.
Kwa sababu huwezi kupanga mipango, huelewi hata generation ulionayo inawaza nini, inachukuliaje mambo. Sijui umeelewa Harris. Ndio haya unaenda kwenye kijiji unachimba kisima, hujaongea na wanakijiji shida yao nini.
Kumbe watu wanahitaji shule.
Unashangaa kisima watu koki wanavunja. Kumbe wanawake wanavunja koki kwa sababu wakienda mtoni wanapata nafasi ya kuongea.
Asante Henry, asante Henry, nakushukuru sana kwenye Utaifa. Najua hiyo ni topic ambayo inatakiwa iweze kuendelea mbele zaidi.
Yeah.
Na mimi ninachokijua, chochote ambacho kinakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu hakitoki kwa Mungu.
Na akitoboi.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo tunaweza kuwa tunafanya empowerment, lakini tunajua kabisa tunaua.
Akitoboi.
Yaani isizidi. Unajua empowerment ambayo sasa inakuwa inaangalia tu upande mmoja forever ni empowerment ambayo ni destructive.
Too much. Sio sawa.
Yeah.
CHIMBO School of Thought kwenye Utaifa, Henry alikuwa anazungumza habari za kumwangalia mtoto wa kiume, na sasa hivi tuamke kwenye familia zote. Na ubaya zaidi sana unakuta mama yuko hakuna baba, kuna mtoto wa kiume. Halafu mtoto huyo wa kiume amekuwa anaona mama anavyohangaika, anavyotafuta hela na wamekula na wamesoma.
Yes.
Mtoto huyu kesho anaoa. Akioa mtoto huyu anajua mama alichokuwa anakifanya kila siku, alikuwa anatafuta na huyu mwanamke akikaa ndani bila kutafuta ni shida.
Yaani ni hivi, huyu mtoto anaweza akawa analala wiki nzima ndani kwa sababu yeye anaamini hata mwanamke anatakiwa kutafuta.
Anaweza kutafuta chakula. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza mabomu yatakuja kulipuka wakati sisi mafuvu yetu watayafukua.
Yes.
Mimi nakwambia historia itatuhukumu kwamba wazee walikuwa wanaona nini, tuwafufue watu, tupige mafuvu yao wajiongee.
Watagonga sana mafuvu yetu hao. Tufanye utafiti hawa watu walikuwa na ubongo wa aina gani?
Wala ubongo wa namna gani? Anyways, CHIMBO School of Thought, na huo ndio Utaifa na Henry, asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi, tuendelee kuchimbua madini. CHIMBO School of Thought, tuna baada ya kupiga story kwenye Utaifa, sasa tunahamia kwenye Nywila, na kwenye Nywila tunaye Dr. Makirita Amani, yeye ni daktari wa binadamu, kocha wa mafanikio, lakini mwandishi na mjasiriamali, ni mwanzilishi na mwendeshaji wa mitandao miwili ambayo inatoa makala za kuweza kufundisha na kuhamasisha. Mitandao hiyo ni Amka Tanzania na Kisima cha Maarifa. Na ukiona mavitabu hapa haya yote ni mavitabu tu nusu ambayo hata hayajakamilika yote ambayo alikuwa ameandika. Hivi vitabu ni nusu ambavyo ameviandika. Najua utakuwa na maswali mengi sana, mimi ngoja nikae kimya.
Hapana, nimeingia hapa nikasema kuna maktaba sasa, tumeamua kuja na maktaba nini? Mbona naona vitabu vingi alafu viko diverse, yani viko tofauti tofauti.
Hivi ni kati ya vitabu ambavyo nimeandika.
Kwa hiyo nikawa excited kujua Harris leo amekuja vipi au ndo swaga mpya?
Umeona za vitabu?
Maana najua wewe pia ni mwandishi nguli. Kwa hiyo nikahisi hivyo. Sasa ulivyoniambia yupo Mtanzania tena ni kijana ameandika hivi vitabu vyote, nikasema hii nchi ina watu wa maana sana.
Ukashangaa sana. Kabisa kabisa.
Asikudanganye mtu, Tanzania ina watu bwana.
Kabisa.
Sema wakati mwingine ni vile labda hatuwaoni au hatujawafahamu, lakini nchi ina hazina hii Harris. Ina madini.
Kabisa kabisa. Karibu sana.
Asante sana Harris.
Naomba utuambie chini kabisa ulipokuwa umeanzia.
Asante sana Henry. Ah, okay, sawa sawa.
Leo najua uko juu hivyo, daktari wa binadamu na vitabu, lakini napenda kule chini, kabisa kule chini tuambie.
Your lowest point.
Yeah, okay, my lowest point Disemba 15, 2011. Nilikuwa mwanafunzi wa daktari chuoni, kulikuwa na changamoto za shule, unajua za chuo na nini, tukawa na mgomo, alafu tukafukuzwa.
Kwa fukuzo. Ah, afadhali. Eti afadhali.
Tukafukuzwa. Nakumbuka siku ile nilikuwa tuko chumbani, tuko hostel, ikaja barua Muhimbili.
Chuo gani chuo ulikuwa siku hizo? Muhimbili, okay.
Yeah. Tuko chumbani kwa mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nikaletewa barua na askari wa chuo wale wa chuoni wale, imeandikwa kuna dakika 45 za kuondoka chuoni. Kwenye premises za chuo usionekane dakika 45, upasi kuonekana kwa namna yoyote ile.
Kwani wewe ulikuwa ndio kinara wa mgomo?
Eh?
Wewe ndio ulikuwa kinara wa kwanza umeshika bango tunataka haki zetu.
Hapana, kuna jinsi watu tupo, yani hatupendi kuona vitu vikiwa havijakaa sahihi.
Okay.
Sawa sawa.
Okay, sawa, sawa.
Kwamba kama nakanyaga kwa sababu mbona nakanyaga, yani kwa twende hivi kwaona kana huyu bwana mbona mbaya.
Ukishasema tunakuwa mbaya.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo pale sasa, kwa sababu mimi unajua maisha ya Kitanzania unakuzwa kwamba nenda shule, soma kwa bidii, ukifaulu utapata kazi, utakuwa na maisha mazuri. Kwa mimi nilifuata formula. Mimi nilikuwa nasoma sana tokea nilikuwa shule ya msingi, shule ya sekondari, ni faulu mkubwa sana form 6. Nilipata division 1.3, A physics, A biology, A chemistry. Sasa nikachagua kwenda kwa hiyo nilichagua chuo kimoja tu kwamba Muhimbili, yani si eti kwamba nabahatisha tu chuo gani, form 6 kwa Muhimbili udaktari basi.
Form 6 hiyo.
Yaani form yangu sikuichafua.
Hapo hapo na ukatiza. Nywila ya kwanza ambayo ameisema kwamba alifukuzwa chuoni. Hajatuambia kama alimaliza, atatuambia, lakini nywila ya kwanza ni kwamba unapokataliwa unapelekwa sehemu sahihi.
Kabisa kabisa.
Tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo sasa nimepata formula sasa kwamba soma, faulu, utapata kazi. Na kipindi kwa unajua ukienda mimi nitoka nasoma chuo advance, nasema mimi nilisema nitachagua kozi mbili, maana nimetoka familia maskini. Hata kusoma ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo naambiwa kwamba maana kozi gani ukisoma utapata mkopo full, maana unajua huwezi kusomeshwa. Unajua sasa familia ilivyokaa hivi hapa sitoboi. Kwa hiyo nikasema mimi nitachagua vitu viwili tu, ualimu na udaktari basi.
Daktari.
Yaani sio nini si philosophy si hiyo ilikuwa ina 100% walimu wa science kwa sababu nilikuwa nasoma science na udaktari. Kwa hiyo ilikuja point tatu nikajaza tu udaktari sababu ya full sponsorship na kila kitu. Kwa Kwa hiyo sana ukishaingia chuo unaanza kuambiwa wewe ni daktari, wewe ni nini, unajua unaanza kuona kwamba kwa jamii miaka ile ilikuwa madaktari sio wengi kama sasa hivi. Ilikuwa 2009 huko. Kwa hiyo unakuwa unaanza kuwa proud na nini. Sasa ilipewa barua kwamba sasa umefukuzwa chuoni. Kwa hiyo zile ndoto zinakuwa shattered sha kwamba sasa mbona kama sasa mbele kuna tena kwanza.
Ndani ya dakika 45.
Sasa kuna yale matumaini kwamba hii kawaida tunaangalia sheria za chuo pale. Anasemaje ukifanya kosa hili unajua ni sheria utakuwa upewa suspension na nini na nini kwa sababu.
Yeah.
Kwa tufunza kama wanafunzi kama 100 hivi.
Sasa ulitokaje kwenda nyumbani na ulifikaje nyumbani na mabegi yako kama umetolewa?
Wengine sasa hiyo ndio hapo sasa unajua mjini hapo sasa. Mambo ni mengi, unabidi uhangaike na huko na kule ikaenda. Kwa sasa wakaanza kuitwa kwa makundi. Wanaitwa makundi, kundi hili wanaitwa.
Manake mnarejeshwa.
Inaitwa kwa makundi mnahojiwa.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda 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 tukabaki kama 10 hivi.
Do.
Alafu tukawa tuiti tena. Sasa siku nakumbuka kwa Februari, siku nilikuwa nimekaa, nilikuwa na kakaangu. Nikasema bado itaitwa kundi kile kundi afu kama si ndo tuna kama si ndo yani
Ni ndio vinara.
Nyinyi vinara, viranja.
ndo finali. Ukisikiliza kule bwana wanasema sasa kule unatajwa sana wewe. Kule unatajwa sana wewe.
Au.
Kwa hiyo nikakumbuka ilikuwa Februari, nikasema haya maisha nitafanikiwa iwe nina degree au sina degree.
Nywila.
Nikumbuka sasa nikasema kabisa kwamba haya maisha nitafanikiwa iwe nina degree au sina degree. Hiyo haitakuja ubishi wote.
Nywila ya pili hiyo.
Kwa hiyo
Kumbe unaweza ukafanikiwa aidha umeenda shule au hujaenda shule.
au kwenda shule. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni wale leo stupid ambayo nimekupitia. Basi kwanza pesa nikaanza kujishughulisha sasa. Nikasema okay, kama itatokea nirudi chuoni nitarudi, kama itatokea sikurudi, lakini maisha ni wajibu wangu mimi kufanikiwa. Na ndipo ambapo nilianza safari ambayo nimekuwa mpaka sasa hivi.
Ukaanza kufanya nini sasa wakati huo?
Kwa hiyo nikafanya ambacho napenda kufanya. Mimi napenda kufundisha. Sawa sawa. Kwa hiyo nilichofanya nikaandika barua moja ya kuomba kufundisha, nikapeleka shule kama 10 hivi. Hapa Dar es Salaam. Sasa basi nashuka basi sitarudishwa. Kwa hiyo nikapeleka shule kadhaa kama 10 hivi. Kutokana na ufaulu wangu akaniita shule karibu 6. Kaenda pale wakanipa kazi shule kama 2, nikachagua moja ambayo ilikuwa nakaa karibu, nikaanza kufundisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kufundisha mara moja sasa. Kana fundisha na nikaanza vitu vingine.
Dr. Holdon, uliomba kazi kwa maana ya kama ajira au ni ile kujitolea?
Kuomba kazi ya kufundisha. Kama kazi ya kufundisha.
Ah, kazi kabisa.
Si form 6 unajua kipindi kile kwa form 6 walimu wenyewe hawa
Ah, okay. Of course.
Na una ma AA
Na kwa
hawana tena.
matatu.
ufaulu wako huo ndo watu wanaotakiwa.
Nani akukatae?
By the way, kama nchi tunafahamu kuna wakati inaonekana mwalimu ni mtu ambaye ana ufaulu wa chini.
Anatakiwa nini?
Kwa hiyo wewe ukienda na zile, sidhani kama kuna mtu yoyote atasema hapana.
Yeah. Yeah, unaonekana kama
Yani ni kama dhahabu inakuja.
ya kuja.
Yes.
Kwa hiyo ukafundisha kwa miaka mingapi?
Nilifundisha 2012, nikafundisha 2013.
Okay.
Baadaye nikaja nikarudi tena chuo.
Au ukaitwa shuleni. Okay.
Baada ya kesi nilipita kesi pale miaka 3.
Ulirudishwa baada ya muda gani? Baada ya miaka 3.
Jesus.
God.
Na wakati ulikuwa ulisimamishwa ukiwa mwaka wa?
Mchakato wa tatu.
Kwa hiyo wakati huo unarudishwa unaweza kumaliza kwa mwaka wa 5.
Wanamaliza.
Si wa sita sasa, sio? Wa sita tano.
Walikuwa anamaliza.
Uko unamaliza.
Anamaliza. Walikuwa wamemaliza, washamaliza, yani sikutana nao tena. Kutana na watu wengine. Unaona. Kwa hiyo ilikuwa hiyo.
Hold on. Yani process ya uchunguzi na upelelezi ilichukua miaka 3.
So unajua wewe si mwanasheria. Soma ilikuja mchakato, kesi inaitwa, maana pale mnakuwa hearing pale unakaa unasikiliza.
Ah, okay. Kwa hiyo uliitwa kwenye hizo zote.
Kwa baadaye sasa hivi ikaja kupewa adhabu ya miaka 2. Sasa miaka 2 ikahesabia pale ambapo umeadhibiwa, ushaelewa?
Ah, okay.
Kwa hiyo mchakato unaitwa, unaweza kuhojiwa, unajipea, unachora watu wako. Yaani kama mchakato mzima pale. Alafu baadaye ikatoka hukumu kwa sababu yako wewe utapewa miaka 2.
Nywila ya tatu ambayo mimi nimeipata kwamba kumbe shimo moja likizibwa haimaanishi ndio mwisho wa maisha yako.
Tena.
Unaweza kaangalia upande wa pili ukakuta kuna shimo jingine liko wazi, ukaendelea kuchimbua madini, ukaendelea vizuri.
Ukaibuka huko.
Sawa, sawa kabisa.
Yeah, kwa hiyo usife moyo tu kwa sehemu moja tu pamekufa hapo kwa kana jamaa basi nimekufa. Hapo pameziba sawa. Lakini unaweza kaenda sehemu nyingine kama Makirita alivyoenda ukafundisha, ukamaliza, ukarudi shuleni, ulivyorudi shuleni tena ukasoma miaka yako ukamaliza.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah, maliza miaka 3.
Sasa hii biashara ya kuandika hii naomba tupe nywila, ilianzaje?
Okay, sawa. Sasa mimi kama nilivyosema napenda kufundisha, napenda kusoma. Mimi nasomaga sana vitabu. Mimi tokea nilikuwa sekondari nilikuwa nasoma vitabu hata vile vingi kwa nje ya mada. Kwa mfano mimi nilikuwa nasoma sayansi, nilikuwa nasoma napenda sana Kiingereza. Tulikuwa tunapewa vitabu vile vya literature vile Things Fall Apart, Mind Boys, vitu kama vile.
Yes. Kina Chinua Achebe.
Sasa alikuwa anafundishaga, nasema hivyo, anafundishaga vitabu viwili. Chuo na maktaba.
Yes.
Mimi nilisoma vyote vile. Things Fall Apart, si vyote nilisoma soma vile.
Okay.
Kwa hiyo hata nilipofika kwenye mtihani wa kidato cha 4 nilikuwa na uwanja mpana wa kuchagua.
Yes.
Kwa napenda kusoma, napenda kuandika. Nakumbuka mwaka 2012 nikiwa sasa naanza kujitafuta upya sasa baada ya kwamba mambo yamevurugika. Nilipata vitabu vitatu ambavyo vilisoma ambavyo vilibadilisha sana fikra zangu zote yani. Nakumbuka cha kwanza nilisoma mpaka nilikesha mpaka asubuhi nikakisoma.
Kwa siku.
Kikaitwa yani nilikuwa nikisoma kwenye kompyuta nikajikuta asubuhi imefika. Yaani kama kikafungua dunia yangu mpya.
Yaani anakuangalia, yaani anakuangalia alafu kama atakuelewi.
Ni kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Sasa
Yaani mtu anasoma kitabu usiku kucha wakati wewe kusoma topic moja tu siku mbili umelala.
kitabu cha Rich Dad Poor Dad.
Kumbe wakati mwingine hii elimu tena tunaweka Tanzania ndio kwanza ya kufanya uwe maskini yani. Ile story ya baba tajiri baba maskini, ile kujituma, nikaona mbona kumbe kama mambo yanaanza yani kile ambacho kimenikwamisha inaanza kama ndio sehemu ya kutokea pia.
Yeah. Yeah.
Of course kwa ni The Richest Man in Babylon na kitabu cha Think and Grow Rich,
Yeah.
Kile tajiri wa Babeli.
Babel yeah. Na Think and Grow Rich.
Yeah.
That's very good.
Sasa nikagundua kwamba kumbe haya mafanikio yote degree yote tena. Nikasema okay, mimi sasa hapa nisubiri nini sasa? Mimi nipambane sasa, niweze kupambana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafundisha, nilikuwa nikafungua blog inaitwa Amka Mtanzania, mpaka leo ipo. Ndio Amka Mtanzania, nilifungua 2013 hiyo. Nilikuwa na blog nyingine huko nyuma.
Okay.
Nikaanza kufanya kazi za kudesign, najifunza mwenyewe, naingia kwa YouTube na download video na najifunza jinsi ya kutengeneza blog, jinsi ya kudesign website, kudesign programs, ku edit, sijui, yaani nimejifunza almost kila kitu. Yaani kwa nikikaa na kaa kujifunza nafanya, jifunza nafanya. Kwa ile miaka nikaa nafanya vitu vingi sana, nikaa nawatengenezea watu website, blog, na waandikia, nikaanza kuandika, nikawa na kwa hiyo nilikuwa almost kila kitu cha mtandaoni. Hii matangazo, hivi Facebook kwanza kutumia kipindi kile. Sasa hivi Facebook ilikuwa mwanzo ilikuwa unamaliza feed ya Facebook ile. Unashuka mpaka chini unaona kabisa kila kitu kivoka.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza sana. Kila kitu najifunza, najaribu, najifunza, kijaribu. Kwa hiyo najifunza na apply, najifunza na apply. Nikaanza kuona mbona inawezekana.
Inawezekana.
Yaani utaji kwamba sababu niliwahi kwenda kwenye chuo kimoja nikajua nataka nijifunze mambo ya kompyuta, yani akaniambia sio ada unahitaji sasa hii sasa ngumu kiasi hicho. Watu wajifunze kwa dawa, ngoja niende katafute mwenyewe najifunzaje. Kajifunza na wiki kaja.
Na kukatiza nywila ya 4.
Ndio.
YouTube unaangalia nini wewe?
Yeah.
Unajifunza nini?
Unajifunza nini kwenye YouTube? Unajifunza nini kwenye Facebook? Au unaangalia picha za ngono tu?
Yaani kwa kifupi unatumiaje mitandao ya
Mitandao,
Unatumiaje mitandao ya kijamii?
kijamii?
yes.
Kwa hiyo nywila ya 4 kwamba kumbe wakati mwingine unaweza ukalialia kwamba vitu haviendi sawa, kila kitu unacho kwenye simu yako.
Kwenye simu yako imekaa pale.
Yeah.
Mimi nilikuwa na YouTube download video zote, tutorial. YouTube nasema ni chuo kikuu huria. Ambacho kama mtu akaingia.
Open University
Kabisa.
Yaani zaidi ya maana kila atahitaji
Cha kidunia.
ya kidunia.
cha kidunia. Kwa sababu chote unataka ukiingia tu pale ukiandika unakiona moja kwa moja mtandaoni.
Oh, okay. Asante sana. Hii ni Chimbo School of Thought. Huyu ni Dr. Amani Makirita. Tunapiga naye story, anatupa nywila za yeye kuandika vitabu zaidi ya 20 na kuwa pia ni coach anafundisha kwenye mafanikio. Nimeona hichi kitabu umeandika
5 za majuma 50 ya mwaka.
Siri 50 za mafanikio, uchambuzi wa vitabu 50, makala 50 bora za mafanikio, maarifa ya kifedha na tafakari 50 za kufikirisha.
Kwa hiyo hapa ni vitabu vya watu 50.
50 ni vichambua.
Wewe umevisoma ukavichambua ukavitengeneza hapa.
Vichambua, yeah, ndio.
Kwa muda gani?
Ndio kwa nadhani haikuzidi mwaka.
Kwa hiyo kumbe basi muda tunao wa kutosha.
Muda ni mwingi sana. Mimi na kitabu kimeandika ambacho kinaitwa ni pata masaa mawili ya ziada kila siku. Mimi nasema kila mtu ana muda. Tatizo la muda, kuna mfalsafa mmoja anaitwa Seneca. Anasema, alikuwa mstoa, anasema tatizo la muda sio kwamba haupo wa kutosha. Tunao mwingi sana mpaka tunaupoteza. Yaani it's not that we have a shortage of time, ni kwamba we have tuna misuse, yani mpaka unaumwaga yani.
Kwa hiyo tuna mwingi mno. Watu
Hao wakati tuna muda utoshi.
Hautosha, muda ni mwingi sana.
kwa hiyo ukiamua kutazama kwa mapana utagundua una muda mwingi kuliko unavyojilalamisha.
Mwingi mno. Mwingi sana. Mwingi. Sababu mimi mtu ananiambia sina muda, mtu twende saa kwa saa kwa wiki moja. Twende saa kwa saa.
Unafanya nini?
Unafanya nini saa kwa saa? Tukurekodi hapo unafanya. Kwa hiyo muda mwingi sana tunaupoteza.
Kila siku masaa 7 huko kwenye mitandao.
Tunapoteza muda mwingi sana.
Kwa kitabu hiki cha Epuka Utumwa Kidijitali kiko hapa. Hii kitabu hamna kitu ambacho kinakula muda wa sasa hivi kama mitandao ya kijamii.
Very true.
Na ile mitandao ya kijamii watu hawajui. Ile mitandao imetengenezwa maalum usichomoke pale.
Ni kweli.
Ile mitandao iliyotengenezwa ni unajua una deal wewe mwananchi wa kawaida unataka kuingia mtandao. Wale wana maengineer, wana saikolojia wamekaa pale.
Wana target zao.
Kila kitu. Unajua Facebook zamani haikuwa na like.
Yeah.
Unajua haikuwa na like, ilikuwa haina endless feed.
Yes.
Waliweka like wakagundua da, like watu wanazipenda. Kwa mfano ukiweka picha unataka nipata like ngapi? Nipata like, yani psychological
Psychology
Saikolojia.
wanakunasa pale.
Na usipopata unajisikia
umeshatuvuruga.
Ukitaka kuchomoka ukishuka kushuka unaona picha nzuri.
vibaya.
Ukitaka kuchomoka unaona nyingine inakuja nzuri. Uchomoki pale. Kwa sababu ile mitandao inatengeneza pesa kwa wewe kukaa kuspend time pale.
Ni kweli.
Tuambie siri moja ya kutoka kwenye utumwa wa kidijitali ambaye wengi hapa tuko hapa.
Wamekaa.
Tumeshafungwa kwenye akili, kwenye ufahamu na kila kitu. Tupe moja mbili alafu tuhamie hapa.
Moja mbili, block time. Block time. Yani kama unataka social media usiingie online all the time. Usiweke notification on, usiweke application, yani block kama nitaingia basi saa 7 basi. Yani usiingie kwamba
Yaani kila baada ya dakika
utoboi.
Utoboi hizi wale wamejipanga yani. Yaani wale wamejipanga kuhakikisha uchomoke. Unaona?
Na sasa hivi daktari wameweka kama ni nafikiri hii mambo ya artificial intelligence. Kwa wanachokifanya wanaangalia unavyovipenda. Kwa mfano kama unafuatilia sana mpira, yani utakuwa unaletewa vitu vya mpira vingi,
Yes. Ukisha like moja tu zinakuja zile zile.
Ndio maana mimi
alafu vyote vinakutamanisha kuangalia.
Zimeelezea humo.
kumbe ni artificial intelligence. Mimi
Yes.
Inaitwa algorithm.
nimeona hivi.
Wana collect data.
Mimi mbona nilichagua tu wimbo wa gospel na maana nikifika tu kwenye eneo unaona nyimbo za
Ah, zitakuja za
Umeisha.
gospel zitakuja trrr.
kutosha. Ah.
Umeisha. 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 Zamani sisi kwa tunatumia social media ilikuwa nikiingia kwenye filamu ilikuwa mimi na tofauti simu zangu nyingi na simu za biashara. Akaunti moja akiwa anatumia watu tofauti. Anaingia huko na huko anaona tofauti. Zamani kulikuwa unaweza kuona feed moja. Yaani mimi na wewe kama tuna rafiki sawa tunaona ya huyu ya Henry tunaiona. Lakini sasa hivi tunaanza kwa mimi na wewe tuna rafiki na huyu, lakini wewe usione ya Henry.
Yes.
Okay.
Why? Kwa sababu hawaengage naye. Wanakuja vile watu hawataki uwe sad, yani hawataki mlikuwa tunazungumzia kuhusu mambo ya mental health, mambo ya suicide.
Yeah.
Imekuwa rahisi sana kwa sababu social media inaleta ile mtu anaona kwamba hana approval, hana nini.
Hana, yes.
Watu wengi ni wanyonge, watu kwa sababu reality ya life, ya maisha.
Hana maisha kama wengine.
Huwezi kukuta mtu ameposti Facebook au Instagram anakula makande.
Matatizo yake.
Makande ya nini? Nakula kuku.
Lakini akila kuku, lakini hakuna kuku, anaposti unaona unafikiria kwamba huyu anakula kuna siku anashinda njaa, basi anakula huo marage pale.
Ukikutana na picha za Harris. Daktari, ukikutana na Harris sasa na suti zake huko
Haposti. Unaona? Wasema huyu
Wa moto.
mtandaoni, anawaka,
bwana wa moto. Kumbe kuna
Kumbe
alafu na wanamuedit anang'aa, anawaka.
siku
unajua huyu jamaa anaishi hapa.
Nasema da, mimi nafeli wapi jamani?
Mental health inakuja na kwamba mbona wenzangu wote maisha yao ni mazuri, huyu anakula kuku, huyu yuko Mlimani City, huyu yuko pale, mbona mimi ndo
Maskini.
Na wanaposti migawani
nina shida?
Kumbe ni
Kumbe ni
mikubwa mikubwa.
ujinga tu.
selective. Ngoja, kumbe watu wana select the perfect.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Mimi naambia kitu kimoja. Ukiangalia kipindi cha mapishi, si ndio? Ukiangalia kipindi cha mapishi, watu wanapika pale. Ukienda kupika unatoa kitu kama kile.
Wapi?
Utoi, unaweza kusema kule kimekuwa finely edited. Yaani vidogo kosa kosa vyote vimeondoka. Kwa hiyo sema social media inakuwa curated ile.
Basi ametupa nywila.
Kwa hiyo
Jamani, digital tuende tu kwa vitu vizuri na sio. Mimi tunakimbizana na muda doctor.
ya kabisa. Sawa sawa.
Kuna vitu vichache ametuambia. Unapataje fedha kuhusiana na vitabu ambavyo vimeandika?
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kwanza nirudi sasa kwenye msingi yule ambao anataka kila mtu aondoke nayo hapa. Ambao nilijifunza pia katika kujifunza katikati. Nikutana na hadithi moja. Kwa mfalme mmoja aliona taifa lake kama alipiga hatua hivi. Yaani aliendi, mambo hayaendi, watu wananchi wako wako tu. Akawaita wale wanafalsafa wote wa nchi yake, watu wote the best kabisa mind. Akamwambia njoo kaeni hapa, nataka mtengeneze falsafa ya maisha ambayo kila mwananchi hapa kwenye nchi yangu akiishi falsafa hiyo atafanikiwa. Basi majamaa wakaenda wakakaa, baada ya miezi kama 6 wakaja na kitabu likubwa limeeleza falsafa ya maisha. Mfalme akamwambia na kwa akili zenu naamini nimefanya vizuri na huku na lakini ni kubwa sana, watu wananchi hawatasoma humu. Hebu nendeni mkafanye fanye kitu. Wakaenda karudi na kitabu kama hiki. Akasema kazi nzuri lakini bado hawasomi wananchi hawa.
Bado.
Wakaja na ukurasa mmoja. Ukurasa mmoja sasa, kurasa mtu kwa kusoma anataka akikaa mbali hivi aone. Wakaenda wakaja na sentensi moja. Na sentensi wasema nini? Hakuna kitu cha bure. There is no free lunch. Bas.
Hebu tuiandike hiyo. There is no free
Have no free lunch.
Free lunch.
lunch.
Bas.
Tuseme Kiswahili,
Hakuna.
Hakuna kitu cha bure.
hakuna kitu cha bure.
Nilipoisikia ile kauli ni kama mwili wangu ulitetemeka. Nikasema rafiki yangu namba moja duniani ni kazi. Put in the work, weka kazi. Unaona mavitabu yote nimeandika, naweka kazi.
Of course ni kazi.
Havitokei maisha, havitokei miujiza. Watu wengi hawa appreciate kazi.
Yeah.
Watu wengi tunatafuta njia za mkato za kufanikiwa. Unasikia mara njoo, weka pesa, sio ivuna nini, wanapigwa hela kila siku. Hakuna kitu cha bure. Lazima uweke kazi sana. Kwa hiyo mimi tangu nikianza kufundisha, kwa mfano nilikuwa nafundisha, mimi nilianza kuwa nafundisha shuleni, natoka pale nilikuwa nafundisha tuition kwa watoto pia. Kwa hiyo natoka shule kama saa 9 napita nyumba kama saa 5 6 mpaka saa 4 napita kufundisha tuition. Nikajikuta napoteza kipato kikubwa kwenye tuition za watoto nyumbani kuliko hata nalipo kwenye mshahara shuleni. Sababu nilikuwa nafikiria tu moja tu kazi. Watu wanakaa pale baada ya kazi, wao mama, bana nani kafanya mimi nikimaliza nimekimbia. Au aonekane itakuwa vipi? Yaani watu wanaelewa. Sababu mimi naangalia napata wapi pesa mimi. Sababu sasa mimi nitakuwa tajiri kwenye maisha yangu. Mimi hiyo nilikuwa naambia mama yangu, mimi lazima nitakuwa tajiri. Kwa vyovyote vile. Sasa nitakupataje? I have to put the work, lazima nifanye kazi. Kwa hiyo nikakuta sasa muda wangu wote sasa na structure kwa namna ambayo ni rahisi mimi kufanya kazi. Nimesema kwa kuzuia swala la muda. Muda ukiangalia watu wengi sana wanapoteza muda.
Yeah.
Mimi toka niko shuleni, toka niko advance, nilipofika shuleni kule mimi nilikuwa naamka asubuhi na mapema. Naamka saa 10:30, saa 11 niko darasani. Kwa hiyo saa 11 mpaka saa 1 nasoma peke yangu darasani. Wengine wanakuja saa 1 ndio wanaanza kuja na nini. Sasa naifanya kwa sababu wengi walikuwa wanakuja Mimi nilienda shule ya kipaji maalum, nisoma Kibaha.
Nywele.
So ukifika pale form 5, umefika pale shuleni, unakutana na madogo wa form 1 wamekaa hapo. Nasoma labda jioni saa 3, saa 4 unaangalia saa 5, saa 6 mpaka saa 10 watu wanasoma pale. Nikajaribu siku moja nikachemka kabisa. Siku iliyofuata nikalala siku tatu. Nikasema mimi usiku siwezi. Ngoja ni asubuhi na nzuri kwangu. Kwa nikaamka asubuhi. Kwa tangu kipindi tangu 2007 mpaka leo huwa naamka mapema. Na katika miaka karibuni naamkaga saa 9 mimi. Kaamka saa 9, masaa mawili ya kwanza naandika. Unaona? Masaa mawili naandika, nakaa naandika
Haya, best unamkaga saa
Unalala saa ngapi?
kila siku naandika. Kwa hiyo inajikusanya sasa, inajikusanya sasa, inajikusanya. Kwa hiyo unaweza kutoa matokeo ambayo
Kwa mazuri.
Yeah.
ni mazuri. Yes.
Asante sana.
Nice.
Tutamani tuendelee kupiga story sana. Hii ni Chimbo School of Thought na huyu ni Dr. Makirita. Ametupa nywila kadha, lakini nywila kubwa ambayo tunaondoka nayo ni kazi.
Kazi, watu waweke kazi.
Weka kazi, na hakuna kitu cha bure, hakuna
Hakuna,
Work hard.
njia ya mkato.
kuna namna utalipa, kuna namna utalipa tu.
Lazima tutalipa.
Kuna namna utalipa, kuna namna utalipa. Watu hawajuagi. Watu hawajuagi. Mimi nilikuwa na watu wengi wananipitia kupitia Amka Tanzania, watu wengi wananijua. Na email list ya watu wengi. Kwa hiyo mkija fursa za mitandao, hizi biashara za mitandao, wanakuja bwana daktari, una watu wengi njoo. Hii hapa utapiga hela. Naambia mimi siangalii kupiga hela, naangalia kazi na iko wapi. Thamani iko wapi? Sasa kwa sababu dunia inaonyesha misingi yake. Kuna lazima kutoe thamani ipatikane. Ah, wewe unaweka tu pesa unavuna, ambia hiyo haitadumu.
Hakuna.
Yeah.
Hiyo haitadumu. Mimi I'm doing this for my life. Siwezi kufanya kupata pesa leo. Yeye nataka pesa, zioja hizi vitu kibao vikujaga hapa katikati hapa. Unawaambia tu hiyo ni basketi ya mabua hiyo. Haifiki mahali. Kazi. Na kila kitabu cha dini, kila falsafa inazungumza kazi. Over. Yaani yes, simple, ni rahisi sana, lakini watu wengi wanatafuta njia za mkato na hiyo inagharimu sana sana kwenye maisha yao.
No way out of it.
Chimbo School of Thought, nywila ambazo tumezipata siku ya leo kwenye Chimbo kutoka kwa Dr. Makirita. Count all those ambazo tumesema, lakini kikubwa ambacho tunaondoka nacho, hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure hapa duniani.
Hapa duniani na vya bure vina gharama kubwa mno.
Vya bure vina gharama na utakilipia tu kwa njia moja ama nyingine, lakini kikubwa ni kazi.
Yes.
Tunakushukuru sana kwa sababu unaendelea kuwa pamoja na sisi. Asante sana. Chimbo School of Thought, tumepiga story kwenye utaifa, tumepiga story kwenye nywila, na sasa tuko kwenye mastermind.
Yes.
Makirita, haya yote ambayo unayafanya ya kuamka saa 9, ya kusoma kwa bidii, ya kuangalia kwenye YouTube, nani ambaye ulikuwa unamuona kama mfano kwenye maisha yako wako?
Okay. Kama mfano nafikiri kikubwa sana ni ile, kwa sababu unajua sisi tunatokea background kama nilikwambia, sijatoka kwenye familia ambayo ni ya familia kwa sababu hauna hata watu ambao wanakushika mkono.
Familia ya kimaskini ndio ikoje?
Si ya kulima tu vijijini huko ni hamna chochote ambacho, yani una baba mkubwa si mtu anafanya kazi benki, si anafanya kazi wapi.
Hakuna, wote tu wanalima.
Yani hauna kwa namna mtu anakuambia bwana njoo fanya hichi yani.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ile hasira ambayo unakuwa nayo kwamba inabidi nifanye kitu niweze kufanikiwa, inakuwa ni moja wapo vitu. Lakini kwenye njiani sana unakutana na watu ambao wanaweza kushika mkono na kuonyesha kwamba hapa piga hatua hivi.
Yes.
Kwa moja kikubwa sana ambacho nimejifunza kwanza vitabu vingi ambavyo nilisoma, kwa hiyo inanifanya nione kwamba inawezekana kufanya kitu.
Mastermind wa kwake wa kwanza ni vitabu.
Vitabu.
Na uwezo wa kusoma ulijuaje?
Mimi nikitaka
Ulipata wapi uwezo wa kusoma?
mimi kuna mwandishi mmoja anaitwa James Altucher, ni wa Marekani yule. Alisemaga hivi, alikuwa anasema kwamba ukisoma vitabu viwili kwa wiki, kwa mwaka utakuwa unasoma vitabu 100. Na kwa ndani ya miaka mitatu utasoma vitabu 500. Sasa ukisoma vitabu 500 utakuwa world class kwenye jambo lolote lile. Kwa hiyo nikachukua ile challenge. Mwaka 2014 nikasema nitakuwa nasoma vitabu viwili kwa wiki ili vifike 100 kwa mwaka, nafika 500. Sasa nishasoma vitabu 1000. Sasa
Subiri.
Kwa mtu ambaye anaamini kwamba maisha yako na vitu vingi, kwa hiyo labda na ratiba zake nyingine.
ndio.
Unaposema kusoma kitabu, let's say kitabu kina peji 1000, yani kuna ratio kwamba nitasoma vitabu viwili, it doesn't matter ni peji ngapi, au unasoma baadhi ya maeneo kwenye vitabu?
Kusoma ni style. Kila mtu ana kwake.
Oh, okay.
Mimi kwangu napiga mwanzo mwisho, naanza mpaka utangulizi kwamba utangulizi, shukrani, mimi naswaga vyote.
Yeah.
Mwingine anaweza akachagua topics, lakini mimi naswaga yote kwa sababu napenda nipate kila kitu pale.
Kila kitu.
Everything.
Lakini ni block time tu. Unajua ukiblock masaa mawili kwa siku ukasoma, unapiga hata page 100. Watu wengi wanasoma simu, hawezi kufika mbali. Kwa yule bwana, kwa ile challenge ya vitabu viwili kwa wiki, vitabu 100 kwa mwaka, sasa hivi vitabu zaidi ya 100, 1000. Kwa sababu ya na nikaanza mpaka kundi la watu wasome vitabu na nini, lakini sasa watazama wajua watu hawapendi vitabu.
Wakakimbia, waka left group.
Wakakimbia. Wakawa wanakuja sababu oh si nini. Unaona? Kwa hiyo vitabu mastermind, vitabu,
Kwa hiyo mastermind ya kwako wewe kwanza ni vitabu.
Nyumbani kuna mtu yote ambaye ulimuona kwenye maisha, labda kwenye harakati zako?
Nyumbani hata pia kwenye maisha, kwenye harakati zako, kuna special mention unaweza ukaifanya kwa mtu ambaye amewahi kukuvuta sehemu, kukunyanyua.
Ya, mwaka 2014 nilikuwa natumia sana mitandao ya Tanzania, unaingia kwenye mitandao hizi platform za Tanzania, unaingia comment. Nikutana na bwana mmoja kwa kipindi inaitwa Amka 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 na kitu kama inaitwa marehemu sasa hivi Safi Msimbe, Superman yule. Nikakutana naye mtandaoni anaisha vipi, nikamtumia tu ujumbe, nikamwambia mimi naandika na blog yangu hapa, nikamtumia link pale. Akanicheka, akanipigia simu, akaanza turekodi kipindi. Kwa hiyo kipindi changu cha kwanza cha radio cha TV ilikuwa TBC mwaka 2014.
Wow.
Na pale ndo watu wakaanza kujua kwamba upo na nini na nini. Kwa hiyo ni mmoja watu ambao alinishika mkono sana, yani alinionyesha kwamba ile kwa watu kwamba huyu mtu ana kitu, basi fanya naye kazi.
Tamani angekuwa mzima aone, ila pia na
Yeah, karibu sana.
Yeah.
madhara kwa meno.
Na amefariki nafikiri siku za mwaka huu, siku sio nyingi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hao wawili angalau wanaweza kuwa vizuri.
Okay. Naam.
Hauna mtu mwingine tena?
Wapo watu ni wengi sana watu kwa mfano kuna bwana anaitwa Felix Maganjila.
Tajia wawili tu. Felix Maganjila ya.
Felix Maganjila, yes.
Hivi yupo?
Yupo.
Okay.
Yule ni mtu ambaye naye alifungua sana kwenye upande wa kutrain, upande wa kwenye kucoach, kufundisha, kunini.
Sijamuona siku nyingi, sijamsikia siku nyingi sana. Yeah.
Alikuwa na mfumo mzuri sana. Yeye alikuwa amejifunza sana Marekani. Anaenda Marekani ana train, anakuja na train na Tanzania.
Okay.
Alikuwa ni mtu ambaye ni mzuri sana, amesaidia. Lakini sasa kuna wale ambao tu walikuwa wananiamini tangu nimeanza. Yaani nimeanza kuandika, kucoach watu, kuna watu ambao unakuta yani wapo na wewe yani mpaka kipindi cha ulikuwa hata hujajitafuta hujajielewa, yani wanakuamini, wanaenda na wewe. Kwa hiyo ni watu wengi kwa kweli.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa wewe ambaye umechagua kutufuatilia Chimbo School of Thought. Wakati mwingine tena Mungu akitupatia nafasi, tunajua kuna mambo mengi mawili matatu ambayo umeweza kuyapata kwenye Nywela, umepata kwenye Utaifa, umepata na kwenye double, I mean kwenye Mastermind pia Double M lazima kuwa umepapata na pamekuwa vizuri zaidi. Unaweza ukatufuatilia pia kwenye YouTube account ya SnS, lakini unaweza ukatufuatilia kwenye podcast zote.
Yes, podcast zetu Harris, kuna Spotify, Amazon Music, Podcast Addict, Podchaser pamoja na Deezer. Huko kote tupo.
Mimi ni Harris Kapiga.
Henry Mwinuka.
Asante.